Hatuketi. Asante, nashukuru. Mama Helen na watoto wako na jamii nzima ya ndugu yetu, rafiki yetu Jemedari Nkaissery, waombolezaji wote ambao wameweza kufika hapa, haswa wa jamii ya Maa kutoka sehemu mbalimbali za Kenya na wenzetu pia ambao wameweza kufika kutoka nchi jirani ya Tanzania. Yangu ya kwanza ni kupatia mjane na watoto na familia rambirambi zangu za familia yangu na pia za Wakenya wote juu ya kupoteza mwenzetu Jemedari Nkaissery. Sitaki niarudie yale mengi ambayo yamesemwa, isipokuwa tuseme ya kwamba sisi zote tulipata hiyo habari kwa mshtuko mkubwa sana. Jioni hiyo hiyo tulikuwa tunaongea na yeye, hakuwa na taabu yeyote, na alikuwa anaongea juu ya vile mipangilio yake imeendelea kule Kasarani, ambapo alikuwa anapangia watoto kutoka sehemu mbalimbali za dunia yetu ambao walikuwa wanakuja michezo. Na akaniambia ya kwamba kesho yake, kwa sababu tulikuwa tuipokee timu ya Kenya ndio tuwapatie bendera, akaniomba ruksa, akasema kwa sababu bado kuna shughuli zimebaki kule kwa uwanja, mimi nataka kesho nikimbie nyumbani, niko na harambee, nataka niimalize, nifanye mambo machache nyumbani, kwa sababu Sunday jioni nataka kwenda kuangalia kama yale mataa yafanya kazi na kama kila kitu iko shwari. Mimi nikamwambia ni sawa, ukimaliza Sunday tutaongea, kwa sababu hii ni kuwapatia bendera peke yake, alafu mimi nielekee Turkana. Kwa hivyo tutakutana. Sikujua ya kwamba hiyo ingekuwa safari ya mwisho kuongea na mwenzetu. Lakini niseme tu kwa mama ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua ni kwa nini amemchukua mwenzetu kwa wakati huu. Na Mungu hatumuulizi swali. Twamshukuru tu kwa maisha ambaye ametuwezesha kuwa pamoja naye. Twamshukuru Mungu kwa huo uhai wake na yale mengi ametendea wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya pamoja na familia yake. Twamshukuru Mungu kwa maono yake ambaye ameweza kuingiza katika watoto wake na katika viongozi na wananchi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ya taifa letu. Tutamkumbuka kama kiongozi shujaa, tutamkumbuka akiwa kiongozi wa amani, But most of all, his honesty and straightforwardness. Jemedari kama alikuwa anaona kitu kibaya, hangepita pita hapa au pale ati ndio akufurahishe. Anakwambia. Hata mimi nikiwa rais, akiona kuna barabara alikuwa anasema. Hakuogopa kusema kama ameona kitu ambayo sio sawa. An honest and straightforward person. Mimi nimemjua miaka mingi sana. Nimemjua vile nilisema kanisani, akiwa rafiki wa ndugu yangu Kongo, kutoka wakati alikuwa Kongo anaenda kufanya hiyo snatching. Mimi nilikuwa kijana wa high school, lakini nilikuwa nawaona wakiwa wamevaa hizo mauniform zao, na tunatembea pamoja na wao kidogo kidogo, ukiwa kando kando. Baadaye nikamjua kama mshauri moja wa mzee wetu Daniel Arap Moi, na tukafanya kazi pamoja mpaka hii mambo ya Unbwogable ikaturudisha kwa upinzani, na tukaendelea kufanya kazi pia kwa upinzani. Na ndipo wakati tulikuwa na matatizo ambaye wengi mwaelewa, hata kama alikuwa chama cha upinzani, mimi nilijua kwa roho yangu ya kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza kuitumikia taifa bila kujali misingi ya kisiasa, ya kidini, ya kikabila, ni Jemedari Nkaissery. Na vile William amesema hapa, nilimuita akakuja asubuhi hiyo na akaniambia, mimi nipatie wiki 2 niende nimalize kazi yangu Kajiado Central. Baada ya wiki 2 mimi nitakuwa tayari kutumikia taifa la Kenya. And he did it. Na ni sisi wote tumeona yale mabadiliko aliweza kulete katika hiyo wizara. Namshukuru Mungu kwa kunipatia ndugu na mfanyikazi General Nkaissery. I am very grateful to God for that. Mama, niseme vile nilikuambia na nirudie hapa mbele ya wazazi na ndugu zako wa Kajiado ya kwamba mimi nitasimama pamoja na wewe na familia yako kufa kupona, tuwe kwa serikali tuwe nje ya serikali, ujue ya kwamba uko na ndugu yako ambaye atasimama na wewe kwa lolote na wakati wowote, na tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wameweza kujisimamia, tuhakikishe ya kwamba ile miradi mlikuwa mmeanza na yeye imemalizika, wale watoto mlikuwa mnasomesha tumewasomesha, zile shule mlikuwa mnajenga tumejenga. Just count on me, not just as president, but as your younger brother. Nikimalizia niseme mambo mawili. Ya kwanza, katika wakati huu ambapo tumebakisha siku chache tuingie katika uchaguzi, mimi naomba Wakenya tuchukue mfano wa ndugu yetu Joseph. Jamani, tuwe na amani, tuhubiri amani, tupendane, tukijua ya kwamba uchaguzi waja, lakini Kenya hii yetu itabaki hata baada ya uchaguzi. Kila mtu awe na uhuru wa kuomba kura yake, na siku ya kura tupige kura kwa amani.
Kila mtu upande alipo. Turudi nyumbani, tugojee matokeo na Kenya isonge mbele. Na yale machache tumeona katika siku hizi chache ambazo zimepita, mimi naomba wenzetu, demokrasia ni uruhusu mtu anene yake hata kama huyapendi. Wacha aseme, chaguo ni lako. Mimi naomba wanafuasi wangu haswa na hata wanafuasi wa ndugu yangu Raila, kuna haja ya kutupiana maneno, kutupiana mawe, kuingiliana, kutusiana kwa social media. Matusi haitaongeza kura hata moja. Ngojea siku ya kura upige kulingana na maono yako na usikize wote, lakini tusinene, tusipige ati kwa sababu tunatofautiana. We are all Kenyans after all. We don't have another country to build. Hii tu, hatuna ingine. Hatuna ingine. Amani, amani, amani. Ya pili, kwa wenzetu jirani, mimi nasema ya kwamba Kenya na Tanzania sisi ni kama mapacha. Huwezi hata hapa siku ya leo wale wetu ambao hatuongei lugha ya Kimaa ndio wachache. Wengi hapa hata wakiwa wametoka Tanzania ndio wengi hata kushinda sisi ambao tumetoka sehemu zingine za Kenya. Na uwezi utofautiane baadhi ya hawa watu. Hawa ni watu wa moja. Kuna Mmasai wa Tanzania na Mmasai wa Kenya. Tuambiane ukweli, si ni kweli? Ng'ombe zinapitia lakini hazipitii kwa border post, mnajua vile mnazipitisha. Mkienda harusi nyinyi wenyewe ndio mnajua vile mnapitana huko, lakini hamupitii customs na hamupitii immigration, mnatembea tu. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo sisi na jukumu letu kama viongozi wa serikali ni kuhakikisha ya kwamba tumeweka undugu kati ya mataifa yetu, na ndio nyinyi wananchi muweze kuendelea na maisha yenu kama ndugu na dada. Sisi na mimi nikiwa kiongozi wa serikali ya taifa la Kenya, namshukuru mwenzangu Rais Magufuli kwa kumtuma waziri wake aje kuungana na kuomboleza na sisi siku ya leo. Na mimi nakutuma kwake Mheshimiwa Rais na umwambie ya kwamba yangu ni kuhakikisha ya kwamba serikali zetu mbili zimefanya kazi kwa ukaribu sana. Hatuna utofauti hata kidogo. Yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu watembea bila kusumbuliwa, mizigo yetu iwe ni ya Tanzania na Kenya, iwe ni ya Kenya yapita, wafanyi biashara wetu wanafanya biashara bila kusumbuliwa, but rather with two governments that are working hand in hand to facilitate the free movement of people, of goods, of services between our two countries as we forge ahead to see a united East Africa and ultimately one day a federated East Africa with no borders, with no divisions, but one East African people looking for prosperity, peace and stability for our region. Kwa hivyo msalimie sana mwenzetu na umwambie ya kwamba twashukuru sana kwa kuja kuomboleza nasi. Wenzangu, sitaki nizidi kutoka hapo. Mama Helen na watoto, leo ni kwa heri twasema, na twajua ya kwamba ndugu yetu kwa vile ameishi maisha yake wako na Mwenyezi Mungu.
Na bado ako nasi. As they say, generals fade away. They don't die, they just fade away. Bado ako nasi. Na hata tukisha pumzisha pahali ambapo tutampeleka, sisi bado tutakuwa na nyinyi. Na mjue ya kwamba mko na marafiki ambao wanawaombea na pia wako tayari kuwasaidia kwa lolote ambalo mngekuwa na shida naye. Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki nyote, Mungu awalinde, na Mungu aeke roho ya ndugu yangu, rafiki yangu Jemedari Nkaissery pahali pema mpaka tuonane tena. Asanteni sana.